Sasa lakini si ufike majuu kwanza ndio ujue hiyo kwa sababu hiyo ni vocabulary ya watu wa majuu.
Hapana, naweza enda nikiambiwa ni ya majuu iwe nyingine.
Uko na mpango wa kwenda majuu?
Nilikuwa nao nikasikia vile watu wanateswa nikaacha.
Oh, sasa si hata usijue hiyo mavocabulary za huko sasa kama uendi itakusaidia wapi?
Mm.
Ama mimi nikuambie tu, nikwambie dalala anafaa kuitwa dalali tu. Ni msichana mwenye ako na nyumba yake pale nje ana host wale wenye wametoroka.
Mm.
Wenye wametoroka wanaitwa kemboi. Dalala ako na nyumba.
Ah, hata hiyo Kemboi.
Ah, hata kemboi unasikianga?
Eh. Asikianga makemboi, ndalala, sana shindwa hiyo ni nini?
Eh. Eh.
Mm, mm,
Sasa umejua. Umejua. So ile siku roho yako itabadilika useme unaenda majuu, usikubali kukua kemboi.
mm,
Kemboi ni ule mwenye ametoroka kazini, anaenda na host.
mm, mm,
Dalala ni ule mwenye anamuhost ya.
mm,
Sasa wewe ukienda huko utakuwa jedid. Jedid sasa ni mgeni, wewe unachapa kazi ndani.
mm, mm.
Sawa.
Na nisibishane na boss, si ndio?
Ah, eh, bosi ni wa kuheshimika.
Mm,
Bosi wako akikulipa pesa unaenda unampigia magoti unamwambia asante.
mm, mm. Na ni mimi nimefanya kazi.
Si ndio? Kwani kuna ubaya? Breadwinner, hi like mom, hi Maram, Anji, how are you? Kwani ukiwa umefanya kazi hauwezi shukuru utajiri akikulipa mshahara?
Nashukuru, lakini si hiyo ni haki yangu.
Aka. Lady Tosha anakuambia amesema nikuambie uende haraka sana.
Mm?
Fika Saudi haraka. Kuna madam anaitwa Lady Tosha hapa ndio mama yetu. Amesema nikuambie ufike haraka sana.
Nitamezwa.
Hakuna mtu anameza watu, wewe mwenyewe ndio utawameza. Hakuna mambo una.